Leo ni Februari 5 mwaka 2026. Karibu sana ndani ya Kishamba Media, tuendelee kukupa taarifa za kimichezo. Leo hii nimekuja kumtembelea mwanachama na shabiki wa Wekundu wa Msimbazi, sio mwingine ni Mzee Kamwe. Tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tayari wameondolewa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia wanarejea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu yao ipo kule nchini Angola kwa ajili ya kucheza mchezo wa raundi ya tano dhidi ya Petro de Luanda, lakini pia wakiwa wanakuja nyumbani kumalizia mchezo wao wa mwisho wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tutazungumza naye hapa, atatuambia yeye kwa maoni yake binafsi kama mwanachama wa Simba kwa kile ambacho kinaendelea na kwa namna gani ambavyo amevunjika moyo kwa klabu yake kuondolewa mapema kwenye michuano hii. Wamezoea kufika hatua ya robo fainali, lakini kumbusha kwamba msimu uliopita waliweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Kishamba Media, binti Po Imelda Po niko hapa na kisha kwa uzuri unapata yale maoni yake na kile chote ambacho unatamani kusikia kwa Mzee Kamwe, lakini Director Morris yuko upande wa nyuma kamera na hakikisha unapata picha ngavu. Endelea kufuatilia Kishamba Media na mimi ni binti Po Imelda Po. Naenda kuungana na Mzee Kamwe. Shikamoo mzee. Mambo yanaendaje?
Marhaba, habari yako? Ah, salama kabisa.
Temeke wanasemaje?
Tunapambana. Ndio kama tunaona tuko kwenye jua, lakini tunaendelea kupambana.
Licha ya kwamba ukifuatilia timu yako haikufanyi ukapata raha ya kukutana na watani zako, lakini shughuli za kijamii lazima ziendelee.
Hata kama ningefiwa na mzazi, baada ya mazishi lazima maisha yasonge. Huwezi kusema kwa kuwa amekufa na mimi nimfuate, hapana. Lazima maisha yasonge, usubiri nayo siku yako ikifika, ukifa na wewe, wengine nao maisha yataendelea kusonga. Ndivyo dunia ilivyoumbwa.
Sawa, mmetolewa kwenye upande wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya mapema zaidi toka mlipoanza kushiriki hivi karibuni. Tuambie maoni yako, tuambie mtazamo wako, nini ambacho ulianza kukiona kwenye klabu yako mpaka mkaweza kuondoshwa juzi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza kabisa mimi nilishajiandaa kisaikolojia, sababu najua faida za migogoro. Unajua hata ukiwa na mgogoro na mke wako ndani, riziki inakimbia. Kwa hiyo unabidi uhakikishe hata migogoro ndani na mke wako ikiishe, ili riziki ziendelee kuwepo. Kwa hiyo mgogoro ulioko Simba usingetufanya tufike popote, kwa sababu kuna wenye kutaka maendeleo au kukwamisha. Sasa inaelekea wenye mpango wa kukwamisha malengo yao ndio yamefanikiwa. Lazima tuvune tulichokipanda, na ndicho tunachokivuna, na bado tutaendelea kuvuna zaidi, kwa sababu ndio moja tunazidi kuvurugana badala ya kuwekana sawa.
Kwa tuseme haya ndio matokeo ya mvurugu, ndio tokeo la kwanza tu kutolewa kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Tumeshawahi kutolewa, nakumbuka tulitolewa na UD Songo hatua ya pili ile, hata wala sio makundi, lakini tulinyamaza kimya, tukatulia, hukusikia kelele, kwa sababu tulitolewa kimpira bila kuwa na mizozo.
Hatua ya pili.
Lakini kwa sasa hivi hata kama tutakuwa tumetolewa kimpira, lakini watu wanakusanya matukio, wanasema ndiyo sababu ya Simba kutolewa. Kwa hiyo safari tumetolewa na vurugu naziona nyingi, sio kwa sababu ya Simba kucheza vibaya, ni kwa sababu ya matukio.
Kwa namna ambavyo ulivyofuatilia mwenyewe kama mwanachama, ukitamani kujua nini ambacho kinapelekea migogoro hii, umegundua miongoni mwa migogoro mikubwa sana inayosumbua klabu ya Simba ni nini?
Yaani mgogoro wa klabu ya Simba ni mgogoro mdogo sana, ni mdogo mno, tofauti na watu wanavyofikiria. Lakini kwa kuwa hata kidogo jipu likianza dogo linakuja la kuwa kubwa, ndipo tulipofika sasa hivi. Mgogoro wa klabu ya Simba ni kuongea kauli moja. Mgogoro wa klabu ya Simba ni mtu kutoka kusema, kutokutaka kuambiana ukweli. Matokeo yake tunajenga machawa ambao ndo wanatakiwa waisemee klabu badala ya viongozi kuisemea klabu. Ndiyo shida ambayo tunaipata sasa hivi. Lakini tukikubali kutulia na kukaa kuongea neno moja, kusema shida ya Simba iko wapi, natumaini ni kitu cha kukaa masaa mawili, lisaa la tatu tumemaliza.
Ule neno moja na ukweli ni upi ambao wanatakiwa useme na ukubaliane nao?
Neno la kwanza, Simba kuna shida. Kuna wanaosema Simba shida ni mwekezaji. Kuna wanaosema Simba shida ni upande wa asilimia 51. Kinacholeta ugomvi au kinacholeta vurugu, kila mtu ongee lake. Sisi tuna mwenyekiti wa Simba
Ambaye juzi alipata changamoto kidogo.
ambaye juzi alipata changamoto ya wajinga wale waliofanya tukio lile Wale ni wapuuzi. Mimi siwezi kuunga mkono swala kama lile. Lakini mwenyekiti hataki kutuambia kinachoitafuna Simba. Yaani kosa linalofanyika kubwa ni hilo tu, hatueleze kinachotafuna Simba. Akishatuambia kinachotafuna Simba, haya mambo mengine yote awaachie wanachama na wapenzi na mashabiki waamue.
Unafikiri yuko sahihi yeye ndio wa kusema nini ambacho kinaitafuna Simba, na akisema kwa wanachama wake mtamuelewa kile ambacho akiamua kusema kweli, na yeye ndio mwenye nafasi hiyo?
Yeye ndio mwenye nafasi kwa upande wa wanachama, sababu yuko jikoni. Hata kama unafungua mlango na kufunga, lakini unaofungia mlango ndani, si unajua ameingia kufanya nini?
Ndio.
Na unapofungua mlango, si unajua ametoka kufanya nini?
Ndio.
Toka utuambie kwamba wale watu waliingia chumbani wakafanya 1 2 3 na nikawafungulia wakatoka wakaondoka. Nikaenda chumbani nikakuta kuna 1 2 3 ambacho si kitu cha kiungwana. Kwa maana mimi wale watu kwenye chumba siwataki tena. Watu wanakuelewa sababu nyinyi si ndio wenye nyumba yenu, mnamuelewa ambaye mlimkabidhi ufunguo wa nyumba. Yeye atakachotueleza chochote cha ndani ya Simba kutokea asilimia 49 au ndani ya 51, yeye ndo anatakiwa tueleze shida zilizopo. Lakini hataki kutueleza. Na kibaya zaidi sasa, yeye hataki kutueleza, lakini anajenga watu wakuja kutuambia kwamba kuna 1 2 3. Sasa tuwasikilize wapenzi au tumsikilize mwenyekiti au tumsikilize nani? Hapa ndipo mahali ambapo mvurugano wa Simba ulipo na utaendelea kuwepo na hautaisha, na hizi shida zitakuwepo milele na milele kama hatutapata ufumbuzi.
Kwa hiyo ambacho analaumiwa nacho Mangungu ni kutokusema tu kile ambacho kinaendelea. Akisema nyinyi mnakipokea.
Naongea mimi kama Shabani Kamwe. Naongea kama Shabani Kamwe.
Shabani Kamwe.
Simtumu Mangungu kwa lolote. Lolote. Simchukii Mangungu kwa lolote. Bali ananikera mpaka nasema hatoshi kuwepo pale, zaidi ya kuja kutuambia tatizo lililoko Simba ni kitu gani. Hata kama kazi yake ni kufungua kikao na kufunga kikao, lakini anayosema ndani ya kikao ana nafasi ya kuyasikia na ana nafasi ya kutoka na yale bila kuhoji ndani ya kikao, kuja kutuambia tu wanachama kwamba ni 1 2 3. Mimi tu ndipo napokisemea kuhusu Mangungu, sina kingine na Mangungu.
Ndio hicho ambacho anachokwama.
Hicho ndicho anachokwama. Na je, kama Mangungu umeshindwa kuongea matatizo yaliyoko ndani ya Simba, lakini umeng'ang'ania, una faida gani? Una faida gani? Kama hauna faida na yote umeshindwa kuyasema kuhusu Simba kuambia wanachama, kwani ukiwaambia watu wanachama, jamani, nikiongea hili litanitoa roho, naombeni mimi nikae pembeni niwaache na sakata. Mbona Nkwabi aliondoka? Kuna aliyemsumbua?
Hapana.
Hakuna aliyemsumbua. Aliondoka na akasema. Lakini kwa kuwa wakati ule timu ilikuwa inakunywa juisi kwa mrija, hawakufuatilia.
Kabisa.
Hawakufuatilia kabisa. Wakaacha. Lakini Nkwabi aligundua kwamba ifikapo mwaka 2024, 23, 24 haya mambo yatakuwa sio. Jamani, mimi naondoka hapa kwa sababu sina maamuzi, sina sauti. Mimi kazi yangu ni kupanga viti na kuondoa viti, siwezi. Lakini wewe umekuja umechukua kile kiti, umekuwa na kazi ya kupanga viti na kuondoa viti. Kwa nini umekubali na umekaa kimya mpaka timu inafikia mahali ilipo? Leo unakaza kujenga machawa wanaokwenda kuongea vitu ambavyo mimi kama mimi japo sijasoma, lakini nahisi niliyosikia leo kwenye kikao cha wale wanachama, ile ni pumba.
Mpumba.
Ile ni pumba. Hakuna aliyeongea neno la kuiokoa Simba, bali wote wameongea maneno ya kuzidi kuididimiza Simba. Ndio maana anasema njaa haitamwacha mtu salama. Heri Mungu ameniepusha na hizi njaa. Hizi njaa Mungu ameniepusha. Mimi nakufa na shida zangu na nitabakia kusimamia ninachokiamini, lakini sintavutwa na njaa yangu, na wala sintafanya kitu kutokana na kwamba fulani leo kanishibisha, fulani leo kanishibisha, yule wa jana alinishibisha kwa shilingi 10,000, huyu leo kanishibisha kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo nimeona 10,000 hana maana, wa 15,000 na maana. Leo nimesikia vitu vya ajabu sana kwa watu wenye akili timamu na wale walikuwa na waheshimu. Leo nimewasikia, nimeona Simba hatuendi wala hatutafika Kule tunakotaka.
Kwa tuseme baadhi ya wanachama nao ambao wanatoka wanazungumza, leo yuko upande huu, kesho yuko upande ule, ama wengine wanaendelea kusalia upande mmoja, nao ni sehemu ya matatizo ndani ya klabu ya Simba.
Tena ni makubwa sana. Nakumbuka tulikaa kikao cha kusema mapungufu ya mwenyekiti. Sawa. Mimi nikasema tu neno moja, mwenyekiti ajitathmini. Hakuna mahali nilisema mwenyekiti aondoke. Mwenyekiti ajitathmini.
Sasa Mzee Kamwe, kuhusiana na hilo sasa, nini wito wako kwa mashabiki wengine ambao wanasema wanaipenda klabu ya Simba na wanatamani mtoke kwenye hatua hii moja kwenda kwenye hatua nyingine, ambao wanaendeleza na makundi, lakini hata mmoja mmoja yule ambaye anazungumza kuhusiana na klabu ya Simba, nini ambacho unaweza kuwatupa ujumbe gani kuhusiana na mashabiki wa klabu ya Simba?
Sasa hivi Simba kuna mambo matatu au mawili ama matatu. Ukisema umpendelee labda Mangungu mfano, wanaompendelea Mo Dewji wanakuona ni adui.
Ndio.
Ukisema umpendelee Mo Dewji, wale wanaompendelea Mangungu wanakuona wewe ni adui. Sasa ni nini kifanyike? Ni lazima sisi wenyewe, timu Mangungu, timu Azim Dewji, timu free, sijui umeelewa maana timu free.
Na wapo kwenye free sasa.
Mimi niko kwenye free. Mimi siko kwa Mangungu wala siko kwa Mo Dewji. Mimi niko kwenye free. Nasimamia kile ambacho nacho kiona, nacho kiamini.
Unakiamini?
Tukikubali kuongea neno moja la kwamba wote ni Mangungu, tuwe Mangungu. Wote ni Mo, tuwe Mo. Wote ni tuwaache wapigane wenyewe, tuwaache wapigane wenyewe. Simba itapata ufumbuzi. Lakini kwa sasa hivi huwezi kuweka kikao cha wapambe wa Mangungu ukachukua na kikao cha wapambe wa Mo Dewji, ukachukua na kikao cha watu wa free, mkakaa mahali pamoja mkafikia mwafaka. Kwa Simba iliyofikia sasa hivi hicho kitu hakuna. Kwa niliyosikia leo, mwekezaji anatukanwa, mwekezaji anaambiwa anapewa masaa 72, mwekezaji anaonekana kama mbwa fulani. Sawa, nikiendelea kuongea mimi nitaonekana niko upande wa mwekezaji. Mwekezaji ana mapungufu, hiyo lazima tukubali. Mwekezaji ana mapungufu, lakini mapungufu ya mwekezaji tuyapate kwa nani? Tuyapate kwa mwenyekiti wetu. Lakini mimi leo Shabani Kamwe siwezi kutoka kwenye vyombo vya habari nikaeleza mapungufu ya nani, ya mwekezaji kwa kuambiwa tu na kiongozi wa upande wetu au kwa kusoma kwenye mitandao ya kijamii, mimi nikatoka nikamtuhumu nani mwekezaji.
Au kusoma kwenye mitandao ya kijamii Mohamed Dewji.
Sio kweli. Na mimi pia kama mimi siwezi kutoka nikaenda kumtuhumu moja kwa moja Mangungu kwamba anamchukia mtu fulani, wakati wa kusema ile ilitakiwa ni yule upande ule wa pili, wa kwanza ndio aseme anachofanyiwa na Mangungu. Mimi ndio maana nikawa nasema kila siku kama Mangungu hawezi kutoka kama yeye, sio kama Shabani Kamwe, sio kama Mo, sijui sio kama GB 64, sijui mchungaji, sio kama Shabani Mpira Pesa. Atoke yeye kama yeye ndio aseme Mo tumeanzisha kampuni haijakuwa tayari, ameshatengeneza bidhaa inayohusiana na kampuni ya Simba, nitamuelewa. Aseme Mo ile bilioni 60, bilioni 20 haijawekwa kabisa, wala sijui iko wapi, sijui iko wapi, nitamuelewa.
Na nani?
Aseme Mo ana 1 2 3, nitamuelewa. Na atoke Magori aseme upande wa asilimia 40 51 Mangungu ana mapungufu 1 2 3 na 1 2 3, nitamuelewa. Lakini mimi nitoke niseme Mo ana haki ya kufanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, na atakuwa ni mwehu kama mimi. Nitoke niseme Mangungu ana haki ya kufanya 1 2 3, yuko hivi hivi hivi, sio kweli. Atakaye nielewa atakuwa ni mwehu kama mimi. Waliofanya press ya leo hawajatatua suluhisho, wamezidi kuongeza, yani wamezidi kumwaga nini wanasema mafuta, petroli kwenye moto.
Petroli kwenye moto.
Unaelewa? Wanakazania kusema matajiri wako wengi, wako wengi, wako wengi. Mnawasema nyinyi wapenzi ambaye hata kwenye kiganja mjai.
Atoke nani Mangungu aseme yuko tajiri amekuja na kiasi fulani, Mo amekataa, tutajua Mo ana shida. Yuko tajiri amekuja 1 2 3, tutajua Mo ana shida. Atoke Mo aseme mimi nilitaka kufanya hichi na hichi na hichi na hichi, Mangungu amezuia, tutajua Mangungu ana matatizo. Lakini Mangungu hutoki ukasema. Ukiambiwa jitathmini, unaweka watu ndani. Ukipigwa makofi unaweka watu ndani. Na ukishaweka watu ndani, unakodi watu wa kukusaidia kukusapoti kwa wewe kumweka mtu ndani kisa alitaka kukupiga. Aliyetaka kumpiga Mangungu alifanya makosa makubwa sana. Siungi mkono lile tabia. Lakini na waliotoka kulikemea pia ni wanafiki. Sababu wamelikemea leo kwa kuwa Mangungu ametaka kupigwa, lakini hao wamepigwa. Lakini yule aliyekuwa anampinga tu Mangungu kwa hoja alivyowekwa ndani, hakuna aliyekemea kwamba kwa nini umemweka huyo msichana ndani kisa amekupinga kwa hoja. Kuna ulisikia? Hata nyinyi waandishi wa habari mlioji hicho kitu? Hamkuhoji. Huo ni unafiki. Na huu unafiki unakuja kwa nini? Wanaomtetea wote kuhusu kumweka yule kijana ndani kwa kumpiga wana maslahi binafsi, wana faida na anguko la Simba. Sijui umeelewa mami? Wana maslahi na anguko la Simba. Walio wakati Mangungu anapingwa na yule mdada akamweka ndani, wangetoka watu wakapinga tabia za Mangungu, wale ndio walikuwa wana maslahi na klabu ya Simba. Katika watu waliotoka wakapinga ile hoja, mimi nilipinga nikasema kama huko hatujafikia kuwekana ndani. Kama mtu akisema tu ni ndani, mtu akisema tu ni ndani, huu sio mpira. Hii itakuwa sasa ni uwanja wa ngumi. Sasa leo tunakofikia leo, mpaka leo tunakwenda kutafuta hata pointi 3 za kutufuta machozi, watu wanazidi kuchoma petroli kwenye mafuta, kwenye moto. Tufanye nini?
Kwa kikubwa ni kujitathmini. Sasa mzee, kama tugusie kidogo waliobaki ni Young Africans wenye hatihati, watani zako. Tupe maoni yako kwa namna ambavyo unatazama Young Africans, unatamani wapige hatua kwenda mbele au unaona tamani kwa sababu ni mtani wako atakutambia asalie hapo hapo kwenye hatua ya makundi?
Mimi ni mwanamichezo. Naheshimu mpira, naheshimu nchi, naheshimu nafasi zilizopo. Unajua hata rais akichaguliwa hatumchagui wote. Kuna wanaompinga. Lakini akishachaguliwa ni rais wa wote. Huna hoja tena ya kumpinga zaidi ya kumuunga mkono. Sisi tumeshatolewa
Na mmekubali.
Na tumekubali. Sisi tumeshakubali. Mwaka wetu huu umegoma, tumetolewa. Azamu wako kwenye hatihati. Nani hawa Singida nao wako kwenye hatihati. Yanga wenyewe wako kwenye hatihati. Lakini tunahitaji nafasi za watu za timu 4 Mwakani.
Mwakani.
Endapo tutatolewa wote, zile nafasi 4 tutazikosa. Kwa maana hiyo inatakiwa hawa watatu waliobaki lazima mmojawapo aende. Kwa hiyo Yanga namwambia aende, ikiwa ni Singida namwambia aende, ikiwa ni Azam namwambia aende.
Ligi Kuu Tanzania Bara vipi msimu huu? Utapata ubingwa kweli au safari nayo itakuwa ni hii?
Bado tunavuna tulichopanda. Huwezi ukapanda mahindi ukavuna mtama, utapanda mahindi. Nyoka hazai kenge, anazaa nyoka. Kwa maana hiyo uzi wa kutokuwa na mafanikio utaendelea kuwepo pale pale kama hatutaamua kuwa ni wamoja kwenye timu. Sasa hivi Simba tunaishi kwa mitego. Watu hawasalimiani kwa sababu ya timu fulani, timu fulani. Watu wanavunjiana heshima kwa sababu ya timu fulani, timu fulani. Sitegemei maajabu wala sitegemei mafanikio ya maana kwenye timu hii ya Simba ya mwaka huu.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Huyo ni Mzee Kamwe, nilikuwa nazungumza naye kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Yeye akisema lazima waamue kuwa kitu kimoja kama nembo ya klabu ya Simba ambavyo inasoma nguvu moja. Kila timu ama kila ambaye anaona mtu fulani ana makosa, bila kila mmoja aweze kujitathmini na waweze kurudi kwenye mstari mmoja kama wanahitaji kurudisha Simba ile ambayo ilikuwa ina heshima kuanzia hapa nyumbani Tanzania mpaka kwenye michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi ni Binti Po Imelda Po, sina la ziada. Tuandikie maoni yako hapo chini, ni nini ambacho umekiona ama maoni yako ni yapi kuhusiana na maoni ya mwanachama wa klabu ya Simba Mzee Kamwe. Director Morris alikuwa nyuma kamera, endelea kufuatilia Kishamba Media.